Asifiwe. Haleluya. Mungu anashukuriwa na watu waliomwamini. Watu waliomwamini Bwana ndio wanasema mimi namshukuru Mungu. Wengine tumekuta wana visima vya mafuta huko, lakini si ajabu wamshukuru Mungu. Lakini wewe umekuja nyumbani mwa Mungu kumshukuru Mungu, umeaminiwa na Bwana. Tusikie makofi kwa Mungu. Ukitembea na Mungu kwa muda mrefu, haijalishi umeipata au hujaipata, anajua umemwamini yeye. Bwana asifiwe sana. Ukitembea na Jehova kwa muda wa kutosha, anakuamini, anawekeza vitu vyake kwako kwa kuwa amekuamini. Bwana asifiwe sana. Kuna walio wengi tunapenda tuaminike, tunapenda tuaminike kanisani hapa. Niaminiwe na mama, niaminiwe na mchungaji, niaminiwe na baba, ni jambo jema. Lakini napenda niaminike nyumbani ninapokaa. Mke wangu aniamini, mume wangu aniamini, familia yangu niamini. Lakini pia siku hizi kuna vikoba, lakini pia kuna benki. Ukienda kukopa benki, kwanza unafanya biashara gani? Unaambia mimi nafuga ng'ombe, nafuga kuku, twende tukaone biashara yako. Wanataka wajiridhishe utarudishaje pesa yao. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuaminiwa na Mungu ni jambo la msingi sana. Bwana asifiwe sana. Ili Mungu akuamini, kwanza kabisa uwe mnyenyekevu. Nisikie makofi ya watu waaminifu. Ukiwa mnyenyekevu kwa Jehova atakuamini. Uheshimu viongozi wako waliokuzidi, wakuu wa idara, wachungaji. Bwana asifiwe. Kazini heshimu watu wa viongozi wako kazini, mabosi zako waheshimu, hata kama hawakuokoka waheshimu. Utaaminiwa na Jehova. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura yake ni ya 15 mstari kuanzia wa 17. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila la Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutumia safarini, akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wana wa Amaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali uliziraukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nilitii sauti ya Bwana, mimi nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa, ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe na walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wapate kutoa dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu, na kwa uasi ni kama dhambi ya uchawi. Bwana asifiwe. Samueli alitumwa aende akaangamize mfalme wa Amaleki na vitu vyote na ngamia zote na ng'ombe zote na kila kitu chote.
Samueli akaenda akajichagulia wanyama wazuri wazuri, kondoo wazuri wazuri, kuku wazuri wazuri, akawahifadhi. Akauliza Samueli, hivi ndivyo alivyokuambia Bwana? Sasa vitu hivi niliweka ni sawasawa na mambo ya uchawi. Mwambie mwenzako, je, unatii? Mwambie mwenzako, je, unatii? Haleluya. Huyu mtu akaangamiza wanyama wote na vitu vyote, lakini akavibakisha. Hawezi kuaminiwa na Jehova. Bwana anawaamini watu kama Daniel. Daniel alienda kwenye mfalme aliita kongamano, akasema jamani, nawasha moto, na moto huu ukiwaka unaongezwa idadi ya kiwango cha kuwaka kwake. Daniel akaitwa, akaulizwa, Daniel, ni Mungu gani atakaye watetea na moto huu? Daniel akasema hapana, sisi tumeaminiwa na Bwana. Sisi tumeaminiwa na Bwana. Hata uwake moto, hata inyeshe mvua, tumeaminiwa na Bwana. Daniel wakakataa kabisa. Wakashangaa, wakawatupa watu wanne katikati ya moto, watu watatu. Lakini mfalme akasema, hey, mbona naona mtu wa nne? Na huyu mtu wa nne hana tofauti na mwana wa miungu. Bwana asifiwe. Wakati Danieli wanatembea katikati ya moto, ni kama walikuwa kwenye deep freezer. Moto haukuwapata kwa sababu waliaminiwa na Jehova. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, miezi inayokuja hii, Jehova liwe amekuamini wewe, utafika Disemba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Umeaminiwa na Bwana. Watu walioaminiwa na Bwana, unafiki kwao ni mwisho. Wakaona mambo mawili mawili. Ukiaminiwa na Jehova, huna ndimi mbili, huna unafiki, huna fitina, huna uongo, huna uzushi. Wewe umeaminiwa na Jehova. Mpe Yesu makofi mazuri. Pigie Bwana makofi mazuri kabisa. Watu wengine anaaminiwa kanisani, nje ya kanisa haaminiki. Anaaminiwa kanisani, kazini kwake haaminiki. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, neema ya Kristo juu yako leo, ukaaminike mahali popote utakapopita kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpigie Bwana makofi mazuri. Yusufu mtu wa Mungu aliaminiwa na Bwana, akauzwa, akakombolewa, akapelekwa kwa Potifa, akakaa huko. Mke wa Potifa akamtamani. Vijana wa leo ungefanyaje? Mke wa mkuu wa nchi anakutamani kijana mdogo hapo. Ungesema huyu ni bwana, huyu ni bwana, huyu ni bwana, huyu ni bwana, huyu ni bwana. Mama mwenye kazi yake nzuri, mama mwenye hela zake, huyu ni bwana. Huyu si bwana. Hebu